Kwanza hiyo. Na hakuna yoyote anayezungumza mahusiano ya Singida na Yanga akawa kwamba anakosea. Yanga na Singida wana mahusiano kwa sababu la kwanza, mmiliki wa Singida Black Stars ni mtu ambaye yupo katika kamati tendaji za Yanga African. Wadhamini wanaoidhamini Yanga zaidi ya watatu wapo kwenye Singida Black Stars. Pia vile vile mtu huyu au watu hawa viongozi wanaojinasibisha ni viongozi wa Singida Black Stars na ambao wapo kwenye kamati tendaji za Yanga African ni watu ambao wamekuwa wakisajili wachezaji, na katika mikataba yao ambao wanawasajili wachezaji wanakowatoa huko wanawawekea vipengele kwamba wao utacheza hapa miezi 6, wanasainishwa mkataba wa miaka 2 aidha mwaka mmoja, lakini mchezaji anaambiwa atacheza miezi 6 hapa, alafu mwaka mmoja na nusu uliobaki ataenda kumalizia Yanga African. Ukizingatia Yanga ni brandi kubwa, wachezaji wengi wanavutiwa kuichezea. Unakuta wachezaji wanakuwa ni mfano na kutajia. Mimi na wewe hapa tunafanya mahojiano, tuko Tabora. Tabora United kuna mchezaji anaitwa Faria Ondongo. Faria Ondongo ni mchezaji alikuwa anacheza FC Lupopo. Alisajiliwa na Singida kipindi kile ni EF. Alisajiliwa kwa kigezo hicho kwamba atacheza EF miezi 6, mwaka mmoja na nusu utakaobakia atapelekwa Yanga Africa akacheze. Lakini mchezaji aliposhangaa ligi imeisha, amekaa nyumbani anasubiria usajili wa kwenda Yanga, akawa hauoni, analetewa barua na Singida aende akacheze kwa mkopo kwa wadani. Na mchezaji alikataa na akasema wazi mbele ya vyombo vya habari kwamba makubaliano yangu mimi na nyinyi sio haya. Na ni vitu ambavyo vimefanywa sasa hivi tunasikia wakina Sebu Poku wamefanya vitu kama hivyo Singida Black Stars, wamefanya vitu kama hivyo kwa kina Jonathan Sowah, wachezaji kibao kina Athabada kina nani wamecheza, sasa hivi wanacheza Black Stars lakini wanaandaliwa kuja kwenda Yanga. Wametafutiwa uraia kwa lazima. Tena
Na uraia unaingiaje hapo na Yanga?
uraia hivi unavyofikiria wewe, timu kama Singida Black Stars inaweza kuwa na jeuri ya kuwapa uraia watu kama wale wachezaji kina Athabada, sijui kina Kamalo, kina Emmanuel Keyekeh,
Labda kwa sababu ya mmiliki wa klabu yupo serikalini pengine.
kwa sababu na yeye kuna jeuri anaipata kutoka sehemu. Kuna watu wengi wanamiliki timu na walikuwa na nafasi serikalini, lakini hawawezi kufanya vitu kama hivyo. Ila yeye kuna mahali anakopatulia jeuri, kwa sababu anajua hata kama nikifanya mazingira haya ya kuwabadilishia uraia, mwisho wa siku wachezaji wataenda kucheza Yanga Africa, na ndiyo maslahi yake. Yaani kile chochote anachokifanya Singida anakifanya kwa maslahi ya Yanga. Sasa vitu kama hivi ni vibaya na si vizuri kwenye mpira wa nchi.
Ubaya wake unaathiri maeneo yapi?
Ubaya wake unaathiri kwa sababu sasa hivi katika Afrika Mashariki na Kati ligi yetu ina mvuto sana, imefika stage inaibiki mpaka ligi ya Kongo. Ligi ya Kongo imeenda na drop, na ndio ligi ambayo kwa Afrika Mashariki na Kati ilikuwa inatoa ushindani bora na ilikuwa ina timu ambayo kama TP Mazembe ina nyota 7 kama sikosei, 5 za Champions League, 2 za CAF Confederation Cup. Lakini leo hii kutokana na investment ya NBC Premier, NBC Bank, Azam TV, investment za watu wengine ambazo wameziweka, tumeona ligi yetu ikipanda, lakini ligi yetu inakuja kushushwa na watu ambao hawana nia njema na mpira wa nchi hii. Ukitizama mtu, yani hapa hakuna kufichana, hapa tunasema ukweli kwa sababu hawa watu ndio wamezua mjadala, ndio wamecheza jana. Ukitizama mtu kama Engineer Hersi na Mwigulu Nchemba, hawa ni watu ambao wamekuja kuharibu mpira wa nchi hii, na iko wazi na inajulikana, hatuna haja ya kuficha kwa tunaficha ficha, kwa sababu mimi sili kwa kutegemea engineer, sili kwa kutegemea kusema kwamba namtegemea sijui Mwigulu Nchemba. Hawa wamekuja kuharibu mpira wa nchi hii. Watu wameuharibu kwa upangaji wa matokeo.
Wameuharibu vipi? Labda unaweza kutueleza.
Wewe huwezi kumsajili mchezaji huko atokako kwenye kipengele na mkataba unampa option kwamba yeye atacheza miezi 6 kwenye timu yako afu zenu utampeleka Yanga. Huo mpira ushawahi kuuona wapi? Ulaya kuna vilabu vina mahusiano, lakini huwezi kukuta vina mahusiano ndani ya ligi moja. Unakuta kwa mfano Uingereza, mtu kama timu kama Manchester United ina mahusiano na Nice. Nice iko Ufaransa, ya kibiashara, ya kubadilishana wachezaji. Ikitokea hivi kutokana na Manchester United ni klabu kubwa, wao kama kweli wana nia ya dhati wakaenda Kenya kutafuta mahusiano na timu Kenya, wangeenda wapi kutafuta mahusiano? Tunaambiwa sisi wanaambiwa Simba wana mahusiano na Namungo, lakini wewe mwenyewe shahidi, mmiliki wa Namungo ni waziri mkuu, na waziri mkuu alishajinasibisha yeye ni mwanachama na shabiki wa Simba Sports Club. Lakini mwaka jana Simba sisi kama kuna pointi tulizidondosha na zikatufanya tusiwe shirikisho, basi na pointi na Namungo ikiwemo, sisi tulidraw na Namungo. Uongo kweli?
Midro.
Ndugu mwandishi, hatukutana na Namungo pale tukiwa tunakimbizana na Azam kutafuta nafasi ya kwenda kucheza Champions League, lakini tulidraw na Namungo 2-2 kama sikosei. Simba ikajikuta inazidi kucheza shirikisho. Tulidraw sisi na Azam. Azam wanasema kwamba Azam na wenyewe ni Simba B, lakini kuna matokeo ukiyatizama yanakuja kupata jibu sio kweli. Azam walitutoa Dar es Salaam, sisi wakatupeleka Mwanza. Tukaenda kucheza na Azam Mwanza.
Hatukunyongwa sisi na refa mpaka leo hii alikaa zaidi ya miezi 6 achezesha, kaja kucheza mechi ya juzi ya Ken Gold. Ramadhani Kayoko alitunyonga pale Mwanza, tukatoka na Azam 1-1. Tena goli lenyewe tulipata kwa sababu riski Mungu alikuwa ametuandikia riski hii inakuwa ya kwenu hata ya pointi moja. Kwa kuna vitu vinafanywa kwa maslahi binafsi. Nashangaa kuna TAKUKURU wamekaa kimya, TFF ndio wenye mpira wao wamekaa kimya. Leo hii kuna mwandishi mkubwa sana anatoka Ghana, anaitwa Mickey Junior. Hili swala limemfikia na amesema atalizungumzia. Hebu vuta picha ndugu mwandishi, ligi yetu inakuja kuwa kwenye sura gani? Vitu gani vinakuja kuna yani watu wanakuja kuviona hivi vitu. Kuna inawezekana vilikuwa vinazungumziwa, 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 lakini leo hii vinakuja kuwa dhahiri shahiri. Hivi nikuulize swali ndugu mtangazaji, timu kama Singida Black Stars kwenye nchi hii na mpira huu sidhani kama kuna timu ambazo zinazidi 6 au 5. Kila timu ana mchezaji kampeleka kwa mkopo. Kila timu ana mchezaji kampeleka kwa mkopo. Wakiwa mpaka hao rafiki zao Yanga African wana wachezaji wamewapeleka Yanga kwa mkopo. Hivi ina afya kwenye mpira hiyo? Inaleta ushindani?
Ushindani unakuwa mdogo.
Hauwezi kuwa kuna ushindani. Mtu anaitwa GSM ana makampuni, kuna hiyo haya. Haya ni GSM, ukizungumzia haya unamzungumzia GSM. Haya na GSM wameshafika kwenye timu zisizopungua 5 kwenye ligi hii. 5 au 6. Tunazungumzia kuna mwandishi wa habari mwingine kaizungumzia KMC. Nani asiyejua kama mwenyekiti wa klabu ya KMC ni Yanga wa kufa na ni mwanachama? Nani asiyejua?
Nani?
Mwenyekiti wa klabu ya KMC alokuwa anazuia usajili wa Awesu Awesu kwenda Simba, akimtaka Awesu aende akacheza klabu yake pendwa ya Yanga Africa, kama ni mwanachama hai na yupo kwenye makamati ya Yanga Africa kuwatafutia ushindi. Nani asiyejua?
Kwa hiyo na KMC ina vinasaba na Yanga.
Nani asiyejua kama KMC Singida ilibidi waiachie KMC ishinde ili KMC aje afungwe na Yanga goli 6?
Kwa hiyo ni mpango mkakati huo.
Liko wazi na linajulikana. Singida Black Stars ilibidi wawaachie KMC wawafunge goli 2-0 ili wao KMC waje waachie Yanga wafunge 6-1. Ni mtu ambaye hawezi kuelewa hizi kauli kwa mtu ambaye hafuatilii haya mambo. Ila kwa sisi ambao tuna watu hapo kwenye mpira wanatuambia hayo mambo. Inaenda wapi hii ligi? Mzee Bakhresa akaweka pesa nyingi kwenye mpira wa nchi hii. NBC wameweka pesa nyingi kwenye mpira wa nchi hii. Hebu imagine leo hii ligi yetu mpaka